Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kinachokusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kama mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo tena cha matusi msanii Gigy Money. Hii ni baada ya Gigy Money bana siku ya jana kusambaa kwa video clip bana kama vile akitoboa siri hivi haya yanayoendelea kumuhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart na mpenzi wake. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Whozu underscore, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii bana kumepokewa kwa taarifa kwamba Whozu na Wema bana wameachana. Sasa siku ya jana mwanadada Gigy Money kama vile alizungumzia hili swala kwa kuonekana kwamba kama vile haamini hivi kama Wema Abraham Sepetu na bwana mkubwa Whozu bana wameachana. Mwanadada Gigy Money alizungumza kusema ya kwamba ukweli ni kwamba Wema na Whozu kuachana ni kitu kigumu sana, kwa sababu wawili bana, hii ni kapo ambayo imekuwa ikiwakosha sana baadhi ya mashabiki zao, lakini pia Whozu alituahidi ya kwamba lazima atampatia mimba Wema Abraham Sepetu. Sasa imekuwa ghafla sana, watu wamekuwa wakizusha taarifa kwa mitandao ya kijamii kwa mambo ambayo hawaelewi ya kwamba hiki ambacho anakizungumza ni kitu ambacho cha kweli au la, kwa sababu mitandao ya kijamii huwa inatengeneza taarifa ili mradi waweze kujipatia umaarufu. Kwa sababu kwenye upande wa Wema Abraham Sepetu tulipokea tu taarifa kwamba video clip pamoja na picha zikimuonesha akiwa analia, lakini hakuweka wazi sababu ambayo inamfanya kupelekea aweze kutoa machozi. Sasa watu waliunganisha hii video clip ambayo inasambaa ya Wema kwamba analia kusema kwamba ameachwa na Whozu, na wengine kuzusha kusema kwamba sijui Whozu ameenda kwa mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino, lakini msichokifahamu ni kwamba Wema na Whozu hii ni couple ambayo kiukweli hakuna mtu ambaye anaweza akaifarakanisha, kwa maana kwamba wawili bana wanapendana kweli kweli. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Gigy Money kama vile kumtetea hivi mwanadada Wema kwa haya ambayo amekuwa yakiendelea sasa kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba Whozu bana amemkimbia Wema kwa sababu Wema hana uwezo wa kubeba ujauzito, japokuwa yeye mwenyewe Whozu alishakuweka wazi yeye ndiye mwanaume ambaye anaweza akampatia mimba mwanadada Wema Abraham Sepetu. Na kabla hizi taarifa kuenea kwa mtandao wa kijamii kwamba wawili bana wameachana, Whozu mwenyewe amethibitisha kwa kuweka wazi kusema kwamba alishawahi kumpa mimba Wema Abraham Sepetu, lakini ile mimba bana iliharibika kutokana na ugomvi ambao ulikuwa unaendelea baina yao, na aliwashauri baadhi ya wanaume ambao wamekuwa wakiishi na wanawake ya kwamba wanapoona wanawake zao ni wajawazito basi wasiwe wanawapiga matukio, kwa maana kwamba sio wanawaudhi kutokana na ili tukio ambalo limemkuta yeye, na kiukweli amekuwa akijutia sana na amekuwa akimwomba sana Mwenyezi Mungu ili aweze kumpatia mimba nyingine mwanadada Wema Abraham Sepetu. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Whozu kuthibitisha kwamba alishawahi kumpatia ujauzito Wema Abraham Sepetu, lakini kutokana na maugomvi ambayo alikuwa akiendelea baina yao ule ujauzito bana ulitoka. Sasa baadaye tukija tukasikia taarifa zingine kwamba sijui Whozu ameondoka nyumbani kwa Wema Abraham Sepetu, ameamua kumrudia mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia mwanadada Tunda Kapasino kutokana na video clip ambayo imekuwa ikisambaa ikimuonesha Wema Abraham Sepetu akitoa machozi na kusema kwamba maisha yameanza kumshinda kwa sababu kwanza hana kizazi, kwa maana hana mtoto, ameshakata tamaa kupata mtoto, lakini pia bado tena masuala ya mahusiano amekuwa akimuendesha, japokuwa kuweka wazi kwamba Whozu wamegombana na yeye. Sasa baada ya hayo bana, baadhi ya watu ambao walikuwa wakifuatilia habari walianza kupeleleza na kuposti taarifa mbalimbali kwa mtandao wa kijamii kwamba Wema na Whozu bana wameachana, lakini kwa wao wenyewe bana hakuthibitisha hilo. Ndio maana mwanadada Gigy Money aliamua kuingilia kati na kuwashushia kichambo wananzengo wote ambao wanaamini kwamba Wema na Whozu wameachana, kuambia kwamba Wema na Whozu ni ngumu sana kuachana kwa sababu hii couple bana ni couple ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu na ni miongoni mwa couple ambazo kiukweli zimekuwa zikiwakosha sana baadhi ya watu, kwa hiyo kuachana kirahisi namna hii ni kitu ambacho sio cha kweli na ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa mujibu wa taarifa ambayo alizungumza mwanadada Gigy Money, imeonekana tu kwamba afiki hili swala na watu wameonekana kwamba kama vile wametengeneza hivi kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu mitandaoni bana. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii bana. Sasa baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii, huenda ilimfikia mwanadada Mange Kimambi, dada taifa bana, aliamua kuzungumzia hili swala ambalo alizungumza mwanadada Gigy Money kusema kwamba nini ambacho nakifahamu wewe mjarana, kwa maana kwamba mambo yako yamekuwa yakikushinda, tumekuwa tukikuchunguza taarifa zako mbalimbali kuhusiana na mahusiano yako yanakushinda, umekuwa ukiingilia ya wenzio. Usichokifahamu kuhusu Wema na Whozu ni kwamba Wema ameshamchoka Whozu kwa sababu Whozu ana mambo ya kitoto, lakini pia Whozu ana mambo ya kipuuzi. Lakini kwa upande wa Wema Abraham Sepetu ni miongoni mwa wanawake ambao wanajielewa, kwa hiyo kuendelea kukaa na Whozu ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye angeweza kukiafiki kwa huyu Wema Abraham Sepetu. Lakini pia nikuthibitishie tu ya kwamba Wema Abraham Sepetu soon as possible atatangaza.
Mpenzi wake mpya na hamtaamini, na ni miongoni mwa wapenzi ambao wanaenda kubadilisha maisha ya Wema Abraham Sepetu, kwa sababu nilimshauri rafiki yangu muda mrefu akawa hanielewi na kunisikiliza juu yake, lakini kwa sasa hivi tokea haya ambayo amemtokea amenisikiliza na ameshaelewa nini ambacho kinaendelea, na as soon as possible atatambulisha penzi lake jipya, na kiukweli litakuwa penzi ambalo litadumu kwa muda mrefu sana, na hakuna mtu yeyote tena ambaye anaweza akamuondoa Wema kwenye hilo penzi, kwa sababu ndio penzi ambalo litampatia maajabu ambayo hataweza kuyaamini, kwa sababu kwanza kabisa anaenda kupata mtoto kutokana na ushauri ambao nimempa tokea siku ya juzi. Rafiki yangu amenisikiliza na naamini yale ambayo nimemshauri atayafatisha, na hii kapo ambayo itakuja hivi sasa yeye na huyu mpenzi wake mpya, naamini ya kwamba ndio ambayo itabadilisha maisha ya Wema na itamtoa kwenye hali ya ugumba na atabaki kwenye hali ile kama ya wanawake wengine, kwa maana kwamba atapata mtoto. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi, kama vile kumshushia kichambo hivi mwanadada Gigy Money, kumuita mjalana kwa haya ambayo ameyazungumza, kusema kwamba anazungumza vitu ambavyo havielewi, kwa sababu yeye ndiye ambaye anamfahamu vizuri Wema Abraham Sepetu kuliko mtu yoyote, kutokana na walishawahi kuwa na urafiki, na wote tunafahamu kwamba Wema Abraham Sepetu na mwanadada Mange Kimambi bwana walishawahi kuwa na urafiki pindi fulani hivi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba haya ambayo ameyazungumza Mange huenda yana ukweli, kwa sababu yeye ndiye ambaye anamfahamu zaidi Wema kuliko mtu yoyote, kwa mujibu wa kauli ambayo alizungumza yeye mwenyewe mwanadada Mange Kimambi. Lakini tukumbuke tu kwamba Mange Kimambi na Gigy Money bana wawili hawa bana ni chui na paka, ni muda mrefu sana walikuwa wakirushana maneno kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo huenda hiki ambacho alikizungumza Mange labda tu aliamua kumcrush mwanadada Gigy Money ili mradi asiwe anazungumza kumzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu kama vile kumchafua, lakini kusema kwamba sijui Wema na Whozu wameachana, hakuna mtu ambaye anayefahamu, kwa sababu mpaka hivi sasa bana wawili hawa hakuweka wazi kwamba wameachana au la, japokuwa maneno tu yanaendelea za chini ya kapeti zinaendelea kusema kwamba Wema na Whozu wameachana na Whozu mpaka hivi sasa yuko kwa mzazi mwenzie Tunda Kapasino. Lakini hata mwenyewe mwanadada Mange Kimambi alishathibitisha hilo kwamba ni kweli kabisa Whozu ameondoka nyumbani kwa Wema, kwa sababu alikuwa anaishi nyumbani kwa Wema, na baada ya hizi sintofahamu bana Wema amemfukuza Whozu, na hata ukipitia kurasa zao za Instagram bana Whozu amemunfollow Wema na Wema amemunfollow Whozu, na hata picha ambazo alishawahi kuposti wote wawili hawa bana wamezifuta. Kwa hiyo huenda tu mwanadada Gigy Money aliamua tu kupita na upepo wa hii trending ili aweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusema kwamba sijui Whozu na Wema hawajaachana ni kitu ambacho sidhani kama ni cha kweli au la, kwa sababu kurasa zao tu za Instagram zinathibitisha kwamba wameachana, kwa sababu wote kila mmoja amemunfollow mwenzie, lakini pia amemlamba block mwenzie kutokana na haya ambayo ameendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Wema hazai na Whozu hawezi kuendelea kwa katika mahusiano na Wema kutokana na adhaa, japokuwa yeye mwenyewe alishathibitisha kwamba yeye ndiye mwanaume ambaye anaweza akampatia ujauzito Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo huenda tu labda alikuwa akitengeneza hayo ili mradi apate nafasi kwa Wema aweze kujipatia umaarufu, afu baadaye atembee kama vile wanaume wengine ambao wamekuwa wakipitia kwa Wema wanajipatia umaarufu afu baadaye wanamwacha mwanadada Wema Abraham Sepetu. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Global Media, una nini ambacho unaweza kukiamini kuhusiana na hiki ambacho tumekusogezea? Unadhani kwamba ni kweli Whozu na Wema wameachana au unaunga mkono kauli ya mwanadada Gigy Money kusema kwamba Wiraba na hawajaachana ila tu watu wameamua kuwatengenezea mazingira ya kuonekana wameachana ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ya kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kuhusiana na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutapatana next video. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more.